Atafuatiwa na Mheshimiwa Abdul Ghafur Idrisa. Mheshimiwa Sylvia Francis Sigula ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi nami niweze kuchangia katika hotuba hii ya Waziri Mkuu, nami niweze kuungana na wenzangu kuweza kutoa pole kwa familia na Watanzania kutokana na kifo cha rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, lakini pia niweze kumpongeza rais wetu wa awamu ya sita mama yetu Samia, na niweze kupongeza Waziri Mkuu kwa hotuba hii nzuri ambayo mimi nitapenda niweze kujikita kwenye sekta ya madini. Kama ambavyo tunajua, serikali ya awamu ya tano wakati inaingia madarakani iliweza kurekebisha mazingira ya uchimbaji na tukaweza kutoka pale tulipokuwa tumetoka na mapato ya kutoka bilioni 150 mpaka sasa tukaweza kufikia takriban bilioni 550 kwa kiwango hicho. Lakini pia kwa sisi watu wa wilaya ya Chunya tuliweza kutoka uzalishaji wa kilo 20 kwa mwezi mpaka kwenda kilo sasa hivi tunafika kilo 230 kwa mwezi. Haya ni mafanikio makubwa ambayo yaliweza kupelekea kuweza kulipa kodi. Mwanzoni tulikuwa tunalipa kodi wakati serikali ya awamu ya tano inaingia madarakani milioni 150, lakini sasa hivi tunaweza kulipa kodi zaidi ya bilioni 2 kwa mwezi. Haya ni mafanikio makubwa sana, lakini lazima tuende mbele zaidi, tusiweze kuridhika na hapa tulipofika. Ili tuweze kwenda, kuna sheria mbalimbali ambazo ziliweza kubadilishwa, na sheria hizi, moja kati ya sheria ambazo ziliweza kubadilisha iliweza kuwataka wale wanaofanya utafiti kwenye madini kuweza kuhakikisha yale majibu ya tafiti zao yaweze kupelekwa kwenye taasisi ya jiolojia kwa maana GST. Sasa sisi ushauri wetu ni nini? Ushauri wetu sisi kwa maana kwamba zile tafiti ambazo zinakuwa zimeshapelekwa GST ziweze kunyambuliwa katika lugha nyepesi ambazo wachimbaji wetu sasa wale wataweza kuweza kuzipata waweze kuzitumia ili uchimbaji wao sasa uweze kufanyika vizuri, badala uchimbaji huu unaofanyika sasa hivi wa ramli kwa wachimbaji wadogo hawa itatuwezesha sasa kuweza kupata mapato mengi zaidi, na mapato haya yataweza kusaidia kuongeza wigo wa mapato ya serikali na kuweza kuongeza mapato makubwa zaidi kwa serikali. Lakini pia kwa GST hawa wenzetu bado ofisi zao ziko Dodoma. Nchi nzima huku tukitaka kupeleka kuweza kupima viwango vyetu vya madini lazima tuje Dodoma. Mimi nashauri sasa kwa wizara kuhakikisha kwamba waweze kushuka chini zaidi kwenye level ya kanda, ili GST wawepo kwenye kanda, ili wachimbaji wetu hao wadogo wasiweze kufunga safari kutoka Chunya kuja Dodoma, waweze kuishia kwenye kanda. Hiyo itaweza kutusaidia sana, na imani yangu wachimbaji wadogo wale serikali itaweza kuwafaa na uzalishaji wao utazidi kuongezeka zaidi. Lakini niweze kuongezea pia upande wa kodi. Upande wa kodi kwa sisi wachimbaji wadogo umekuwa sio rafiki kiasi ambacho serikali iweze kuangalia namna gani ambayo itaweza kutusaidia. Leo hii kwa mchimbaji huyu anaweza akapata leo kiasi cha shilingi milioni 50, lakini akipata leo mwaka mzima asipate tena. Sasa nini cha kufanya? Namna nzuri ya kuweza kufanya kuweza kuwasaidia hawa wachimbaji wetu wadogo, tuone namna bora zaidi ya kubadilisha sheria ili wakati ambapo mchimbaji anaenda kuuza madini yake na kodi hii yaweze kukatwa pale pale, kama ambavyo kodi hii inakatwa kwenye mrabaa wa 6%, lakini pia na inspection fees ya 1%. Unapouza unapata pale pale. Hii itaweza kutusaidia ile malalamiko ambayo tunayo wafanyabiashara na wachimbaji wetu wa akaunti zetu kuweza kufungwa na TRA, ili swala halitakuwepo. Maana nikienda kuuza madini yangu pale pale nitakatwa na kodi. Kwa wachimbaji wetu itaweza kuwasaidia, na kwa kauli ya Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita mama yetu Samia ameweza kusema tusiweze kufunga akaunti. Kwa hiyo akaunti za wachimbaji hazitaweza kufungwa na wachimbaji hawa, maana yake kwa sheria zikiweza kubadilishwa hizi hawataweza tena kupata matatizo yoyote ya kikodi. Lakini jambo jingine ambalo niweze kulielezea ni namna ambavyo ile service levy tunayolipa kwenye halmashauri. Service levy tunayolipa kwenye halmashauri ni 0.03%. Ndivyo wachimbaji wanavyoilipa.
Sasa kwa maeneo ya wilaya zetu ambako kama wilaya ya Chunya ambako ndio madini tunakochimba, tunalipa kodi zaidi ya bilioni 2 kwa mwezi, lakini malipo yanayobakia kwenye halmashauri ni asilimia 0.03. Ni kiasi kidogo sana. Mimi ushauri wangu kwa serikali kuona namna iliyokuwa bora zaidi kuweza kubadilisha hii sheria walau kiwango hiki sasa kiweze kupanda kutoka 0.03 iweze kwenda angalau kwa asilimia 1 au asilimia 2, ili mapato mengi yaweze kubaki kwenye halmashauri zetu kule ambako wachimbaji wanakoweza kufanya uchimbaji huu. Na hiyo itaweza kusaidia haya matatizo madogo madogo ambayo tunakimbizana nayo sasa ya madarasa, ya madawati na nini. Kile kiwango ambacho tunakipata kitaweza kufanya kazi vizuri zaidi kwenye halmashauri zetu kule, na sisi serikali sasa haitaweza kukimbizana na hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kusema hayo, mimi naiunga mkono hoja iliyo mbele yetu na naipongeza sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Asante sana.